Refresh.
Back at it again, guys. This is Refresh on your number one TV station, your entertainment. Na leo tuko na behind the scene ya Ulale Salama Magufuli Audio. Ikiwa bado tupo kwenye siku za maombolezo nchini, leo kwenye Refresh tumekuletea uandaaji wa wimbo maalum wa maombolezo ulioimbwa na Tanzania All Stars, wasanii zaidi ya 18. Ulale Salama ni wimbo ambao umesimamiwa na uongozi wa Wasafi Media. Kuna mengi huyajui wakati wa uandaaji wa wimbo huo. Kwanza kabisa, wasanii baadhi walifika studio usiku ule ule baada ya taarifa ya kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli kutangazwa.
Okay. Kwa hiyo sasa hii ndio hii kuna mtu amesha.
Ndugu yangu ndo kwa cha kwanza, mzuka wa kwanza inaanza tu, ndo kwa kwa kwanza mimi nimeingia.
Kwa hiyo nataka ziwe nyingi au?
Na shauri hapo.
Eh.
Leo tukafanya hii, tukafanya hii.
Mhm. Mm.
Ikapatikana kodi nyingine ikapigwa tena. Watu wakajaribu, kila mtu akapiga kitu tofauti tofauti.
Mhm.
Ili lengo tupate ngoma la kuwa kali.
Ah, okay. Kwa hiyo tunajaribu kuipata moja ambayo ni bora. Nadhani ikipatikana moja itakuwa vizuri zaidi kuliko ziwe nyingi.
Sawa.
Keys. Twende kazi.
Angalia hapa jinsi wasanii na producers walivyokutana mara ya kwanza na kuanza kujadiliana kuhusu wimbo huo. Na kama hujui, chorus ilikuwa sio Ulale Salama, ilikuwa inaimbwa Akulaze Pema.
Eti akulaze pema, akulaze pema, akulaze, akulaze baba, laze pema.
Laze pema.
Tata kupata kurasa moja hiyo kulaze baba, ulale salama, ulale salama,
Nzuri.
Ulale salama, ulale salama. Tutadumisha mazuri yako. Ulale baba.
Hapo ningeomba watu pia wapige piga adlibs za nini tuzihifadhi kabisa. Kwa mfano kama Dada Christina ameondoka maskani angetupigia adlibs na unajua yule. Sasa tutafanyaje?
Basi tupigeni Omari.
Watu wapige adlibs za nini?
Ulale salama,
Lale baba.
ulale salama, ulale salama, ulale salama.
Hey, le ulale salama.
Ilikuwa sio rahisi kupata mistari kwa haraka kutokana na jinsi hayati Dr. John Pombe Magufuli alivyogusa maisha ya watu, na wakati huo huo mpo kwenye kazi, majonzi. Pia hayati Dr. John Pombe Magufuli amefanyaga mengi sana, na inabidi uimbe mstari kidogo ili upishe na wenzio waimbe, uweke mstari mkali. So haikuwa rahisi kabisa kwa Mbosso kupata ile verse kali ambayo imefungua ngoma. Ona hapa jinsi ilivyokuwa.
Futa chozi kushoto, kulia na tiririka.
Ah, nani hataki kwa sasa bigi nani boss hataki kukatisha hiyo.
Sasa yeye mwenyewe anasema tamaa yake na mashaka nao. Sisi tunajaribu kushauri hapa.
Kushoto, kulia
Tumeona kuingilia hapo ndo hapo sasa.
moto na afsi
Ndio hiyo timing sasa.
nalifuta chozi kushoto, kulia la tiririka.
Bwana ukisema kulia latilika naweza kuwa na timing.
Boss nani mbona iko kali sana?
Nalifuta
Chozi kushoto, kulia latiririka.
Ndio timing hiyo.
kulia la tiririka.
Moto. Weka mkia kidogo.
Nalifuta chozi kushoto, kulia la tiririka.
Kulia hapo.
Vilio wakubwa watoto yowe zinasikika, wanyonge zetu changamoto, wapi zitashikirika? Maumivu moyo wa moto, vilio wakubwa watoto, vilio wakubwa watoto, yowe zinasikika, wanyonge zetu changamoto, vilio wakubwa watoto, yowe zinasikika. Twende.
Vilio wakubwa watoto yowe zinasikika. Nipe tena. Vilio wakubwa watoto yowe zinasikika. Tatarika. Vilio wakubwa watoto yowe zinasikika. Wanyonge zetu changamoto wapi zitashikika?
Kama nilivyosema mwanzo, ilikuwa sio rahisi katika utiaji wa vocal na kutengeneza mistari mikali. Sasa kimbembe pia kilikuwa kwa mama yetu Bi Khadija Omar Kopa. Alishindwa kutembea na biti hiyo hadi pale mwana Zuchu alivyoamua kutia sauti yake na yeye aipandie kwa juu.
Kila kitu ni mashindano, Mr. Pembe.
Umetuinua ulivyomteua Samia, umetupa ujasiri, tupambane. Asante Magufuli.
Wanawake umetusimamia kwenye sekta mbalimbali.
Wanawake umetusimamia kwenye sekta mbalimbali, umetuumisha, umetuinua.
Ulivyomteua Samia, ulitupa ujasiri.
Wanawake umetusimamia. Sivyo?
Kama hivyo lakini kwenye umeiacha yenyewe ya kwanza.
Angepita Zuchu mama ukapita juu yake.
Yeah, acha nipite.
Ah, atanipa tabu na sauti yako.
Nitaimba kama wewe.
Yani kupita kwenye sauti yako
Ataipata.
Mama wewe ungepita nayo tu vyovyote unavyojisikia.
Nifanye
Sawa, tutaiweka timing. Au ungeweka kile kidude cha
Wanawake umetusimamia hapo kutembea unavyotaka.
Nimeshakiweka.
Hiyo. 1 2.
Wanawake umetusimamia kwenye sekta mbalimbali, umetusimamisha, umetuinua, ulivyomteua Samia, umetupa ujasiri, tupambane. Asante Magufuli. Wanawake umetusimamia kwenye sekta mbalimbali, umetusimamisha, umetuinua, ulivyomteua Samia, umetupa ujasiri, tupambane. Asante Magufuli.
Lakini kwenye ugumu wa kupita kwenye beat na kutia vocal haikusumbua kabisa. Christina Shusho alipiga one take tu, kitendo ambacho wasanii wenzio alishangaa pia. Lakini pia ni kati ya msanii ambaye alishindwa kuzuia hisia zake baada ya kumaliza kutia vocal tu, machozi yalibubujika.
Umelala yo baba, umelala we, nenda we Magufuli, nenda we, tulikupenda, Mungu kakupenda zaidi. Baba nenda we, baba nenda we. Umelala yo baba, umelala we, nenda we Magufuli, nenda we, tulikupenda, Mungu kakupenda zaidi. Baba nenda we, baba nenda we.
Kati ya wasanii waliochelewa kufika muda ule wa usiku ni Rayvanny. Alifika kama mida ya saa 9 usiku hivi, na alivyofika kama kawaida yake ni mcheshi, aliweka tabasamu na kuwachangamsha wasanii wenzie.
Bure bure tu tupachikie pale. Ipakie pale, maana ni hiyo inakuwa ni kama muziki sio slow.
Kutuacha nyuma wanawake tuendelee.
Aipange ile.
Unaenda nyumbani
Babu bure kwa watu.
Itaipanga wewe sasa kwenye timing.
Sasa Ray katika utengenezaji wake wa verse ulikuwa tofauti kidogo. Kama unakumbuka wiki iliyopita kwenye Refresh tulimuuliza pia kwa nini alifanya vile, akatupa majibu. Ray yeye alianza kutia milio ya kuunguruma kiuzuni, ambapo mwanzo pale studio hakuna aliyekuwa anamuelewa. Wengi walimchukulia poa na kuanza kucheka chini chini wakati anapotia vocal.
Tangulia ulale salama, jioni jua limezama, umetangulia ulale salama, jioni jua limezama, umetangulia ulale salama, kila ulosema limetimia, serikali Dodoma imehamia. Baba mbona hujasubiria, Ikulu ulojenga mwenyewe hujaingia.
Japo tulikuwa na huzuni na majonzi, lakini panapokuwepo Baba Levo vicheko lazima viwepo. Kutokana na karakta yake ya ucheshi na uchekeshaji, Baba Levo alileta tabasamu kubwa kuwafanya wasanii wachangamke pia. Sasa wakati anatia voko Baba Levo, si ilibidi aimbe bana, ile sauti ikawa inagoma. Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Hebu naomba nisikie kwanza. Beat kavu.
Tumekutana na taa humu wakati tunaimba nyimbo ya msiba ya ghafla.
Mimi nilikuwa nani hatutaweza kuna nini kuifanya kidogo.
Changamke.
Kama kawaida kipiano kidogo.
Nimweke kama mapiano kwa chini.
Yule jasiri yule, weka post. Weka post kwa ni test.
Nini wewe?
Yule jasiri tena mahiri leo ametutoka. Jasiri kiri leo ametutoka. Magufuli wewe ametutoka. Pombe miri mekutoka. Angejua tunavyompenda wala singekwenda. Mbona hiyo sasa, hiyo itakaa kwenye hizo kodi zenu.
Sasa wewe
Natakiwa sasa mtu hata ajifikirie tu. Wao wamekuja wameshatoka kwenye gari Diamond wamekutumia.
Kodi zikaikuta hapa.
Fanya mpango hii iweke bajeti hapo.
Magufuli wewe umesha kwenda eh. Oh my God. Ametutoka eh. Angejua tunavyompenda. Baba Levo kujifanya jokes mpumbavu. Jasiri tena mahiri ametutoka eh. Jasiri mwenye akili ametutoka. Magufuli wewe ameondoka. Simanzi Tanzania ametutoka.
Msanii mwingine aliyeleta tabasamu kubwa ni Dulla Makabila. Wote tunajua Dulla mziki wake ni wa singeli, beat zake ni za kuchangamka, so ilibidi Dulla azuiwe kuimba sababu beat ile haiwezi kubadilishwa kutokana na lengo la wimbo, ila Dulla akakataa, akasema anaweza kuimba na kupita kwenye beat hiyo hiyo, ambapo kilichotokea ni hiki.
Tenda haki umeenda. Hapo hata play hapo mtasikiliza.
Kuna sehemu unapanda?
Keni tuko pamoja? Vijana wangu, siendi kokote.
Sio kataja kuimba msiba ndugu yangu.
Mkombozi wa wanyonge umeenda, jasiri mtenda haki umeenda, kipenzi cha wananchi umeenda, mpenda maendeleo umeenda. Bado nawaza.
Hiyo timing yake ni ya slow, lakini
Wewe Dula, unajua sheria namba moja ya kuguna. Mkombozi wa wanyonge umeenda. Jasiri mtenda haki umeenda. Kipenzi cha wananchi umeenda. Maendeleo umeenda.
Inatosha bana.
Wewe utaharibu inatosha.
Ngoja nimalizie hapo mnifute, nitaridhika.
Utaharibu mimi nakwambia.
Kuliko nisimalizie. Wewe ngoja nimalizie basi, mimi sinajua.
Malizia watu nakula muda.
Jasiri wetu umeenda.
Yasikizi. Acha nimalizie, mimi niko tayari mnifute.
Msafiri umeenda tena na kashaenda ndio.
Sawa. Endelee hapo, ni watu gani?
Jasiri wetu umeenda nyingine tena. Baba yetu umeenda.
Mpenda maendeleo umeenda. Tayari? Sikizi.
Rekodi tena.
Rekodi namalizia tu maneno yangu ya mwisho. Basi bwana, nakuwa na mambo ya ajabu Bongo Flava. Watu gani? Bado nawaza umetuachana nani, si watoto wako, tutasonga vipi bila busara zako? Mkombozi wa wanyonge umeenda, jasiri mtenda haki umeenda, kipenzi cha wananchi umeenda, mpenda maendeleo umeenda.
Tuende shule jioni,
Kilimo kwanza kasisitizia.
Kilimo kwanza kasisitizia.
Kwanza Kilimo
Producer rekodi.
Mwambie sasa producer.
Miundombinu tumeona, elimu bure tunasoma, makao makuu kwetu Dodoma, umetupa heshima baba.
Itakuwa ngumu kukusahau, kila kona una alama, si walala hoi kutusahau, umetuweza baba.
Hakutusahau baba.
Nirudie maybe kadogo tu, maana nimepata shida kweli kuandika, kila nikifikiria nasikia jioni.
Kashaki ameenda kuchukulilizi ngoma yake. Huyu anakuja kutuvuruga Diamond. Mfukuze Wasafi.
Itakuwa ngumu kukusahau, kila kona una alama, si walala hoi kutusahau, umetuweza baba.
Tukifikisha mboni kule mbele toni, Mungu akulaze baba mahali pema peponi.
Da, kulikuwa na nyakati nyingi kipindi cha uhai wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Alikuwa akiwakutanisha wasanii pamoja, wanafurahi na kucheza, lakini kipindi amefariki pia wasanii waliweza kukutana kwa pamoja wakiwa na majonzi mazito na kusherehekea maisha yake na kuenzi ucheshi wake. Pia kama umejiuliza mbona wasanii wengine sijawaona, ni kwamba wengine walikuwa sehemu tofauti tofauti muda huo, so hawakuweza kufika kwa wakati ule, ila walituma voko zao kama Mpoto, Barnaba na Chege na wengine wengi. Darasa, Joel, Madi na kadhalika walifika asubuhi yake. All in all, wimbo ulitoka rasmi March 19 na baadaye ikatoka video yake ambayo mpaka sasa ipo namba 1 trending pale YouTube ikiwa na watazamaji milioni 3.7. Kwa niaba ya uongozi wa Wasafi Media, pongezi na shukrani kwa wasanii wote kwa ushirikiano wenu wa kukamilisha wimbo huu. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Refresh.